Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini katika kongamano lao leo eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru, walifungua roho kuhusu pendekezo la marekebisho ya katiba kupitia BBI majuma mawili baada ya majaji wa Mahakama Kuu kusitisha zoezi hilo.
We propose that to ensure a democratic, constitutional and inclusive process that is based on law and dialogue, and as far-reaching constitutional amendments should only be addressed after 2022 election, general elections.
Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki na kamati kuu ya BBI wamekata rufaa na kuirai mahakama ya rufaa kuweka pembeni uamuzi wa majaji wa Mahakama Kuu, lakini kulingana na viongozi wa Kanisa Katoliki hakuna muda wa kutosha kuandaa kura ya maamuzi na uchaguzi mkuu, huku wakihoji mazingira ya kisiasa kwa sasa yamesheheni uhasama.
In the meantime, Kenyans should pursue through the parliament some essential reforms to ensure peaceful, progressive and prosperous country in the lead up to the after 2022 general election.
Fununu za njama ya kuahirisha uchaguzi mkuu wa mwaka ujao zikiwatia kiwewe.
We demand that the August 2022 general elections proceed as provided for in the Constitution and not thought should be thought of as postponing it to a later date.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC ililengwa na majaji watano wa Mahakama Kuu katika uamuzi wao, msimamo wao ukiwa tume iliyo na makamishna watatu kama ilivyo sasa haijabuniwa kikamilifu na inaweza tu kuchapa kazi ikiwa makamishna wasiopungua watano wako ofisini.
The fact that it has taken several years to replace the commissioners who moved to this institution signals a reluctance as a country to get governance systems supported in the way that they can gain public trust.
Na kuhusu taratibu zilizowekwa na serikali kukabili maambukizi ya virusi vya korona, maaskofu walidai kuna uonevu fulani.
We find it painful also when our places of worship are closed to the public wherever there's a lockdown, yet at the same time, the same people are allowed to go to markets and other public places without any restriction at all.
Aidha, wamewashauri Rais Kenyatta na Jaji Mkuu Martha Koome kushauriana na kukitegua kitendawili cha uteuzi wa majaji 40 waliopendekezwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC zaidi ya mwaka mmoja uliopita ili kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.